Niko pande za Iringa Boma na leo naangazia swala la sanaa katika uchoraji. Niko na Eric Manase. Tutajua mambo mengi sana kuhusu swala la uchoraji. Eric Manase, habari yako?
Safi za wewe.
Za kwangu nzuri tu. Ehe, swala la uchoraji. Unaonaje swala la uchoraji kwa sasa hivi ukiangazia na zamani?
Naweza nikasema kwa sasa hivi kuna mabadiliko, tena sio dogo, kubwa tu, kwa sababu sasa hivi kuna hili swala la utandawazi limesaidia sana katika kufikisha ujumbe kwa hadhira. Tofauti na zamani. Zamani ilikuwa mitandao ilikuwa hamna, unaona. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sasa hivi ni alhamdulillah, hiyo inasaidia.
Oh, swala la uchoraji, unajua umejikita katika swala la uchoraji na sasa hivi sio watu wengi sana wanaangazia hizi pande. Ni kwamba swala la uchoraji ulirithi kutoka zamani, sababu tunaona zamani historia inasema mababu walikuwa wanachora vile. Ulirithi kutoka kwa babu, bibi ama ilikuwa ni kipaji chako?
Siwezi nikasema kama nilirithi, ila naweza nikasema ni kipaji nilizaliwa nacho, lakini nadhani ilitokea sana sana katika mambo ya utoto utoto. Nakumbuka kipindi hiko ilikuwa ya mambo baba akasema sijui nini, unaona. Nilikuwaga mzuri sana chora nyumba, nilikuwa nikichora hata wenzangu wana appreciate, lakini baada ya hapo nikaenda hata darasani nikawa niko vizuri, unaona. Lakini hata baada ya hapo nikatoka nikaja chuo, nikaja kukutana na kuna mtu nilikutana naye anaitwa Saidi Mwendabwila, ya ilikuwa Ifakara. Yeye ni mwalimu wa sanaa. Sasa kuna watu walinipeleka kwake, unaona. Akampelekea sketch zangu, michoro yangu ambayo naifanya, akaiona, akairidhia na akafurahia sana. Sasa cha kushangaza sasa ni kwamba sikuvutiwa mimi mwenyewe kutumia, yaani kuingia katika ile swala
Aha. Swala la uchoraji kama vile kwa aina ile.
ya uchoraji hii aina ile. Lakini baada ya kukaa kwanza kukaa naye kuona jinsi anavyocheza na rangi, nikaanza kuvutiwa.
Kwa sababu unaona uchoraji wako umebase kidogo katika rangi ya kijani, naona kama vile unachukua uhalisia. Yaani kuna siri gani katika rangi ya kijani?
Rangi ya kijani kwangu mimi nachukulia kama, kwanza kijani kwangu mimi nachukulia kama utakatifu, lakini vile vile tulizo la moyo na maisha, chanzo cha maisha, kwa sababu naamini hakuna maisha bila mmea, kwa sababu kwangu mimi kijani ni kama mmea, na tunajua katika uhai, unaona, kwa katika mmea ndio uhai unatokea.
Uhai. Sasa hivi nakuona Eric Manase umeendelea kidogo tofauti na wengine, unaona wako kwenye mazingira ambayo kidogo ni duni, lakini naona hali yako ya uchoraji ipo katika viwango vya juu. Sasa hivi uko hapa Iringa Boma. Sasa ni nani ambaye alikuwa nyuma yako mpaka kufikia hapo ulipo?
Naweza nikasema vitu vingine ni swala la kujaribu, kwa sababu mimi hapa hakuna mtu ambaye alinileta, ila nakumbuka kuna safari nilikuja hapa kuja kufanya nini utalii wa ndani, unaona, kwa mimi mwenyewe tu, unaona.
Oh.
Kwa hiyo baada ya kutembelea pale nikakuta kuna kipengele wameandika exhibition, maonyesho. Nikaulizia hapa kuna maonyesho yanafanyika ya sanaa, akasema ndio, unaona. Sasa kwa jinsi nilivyoelekezwa mara ya kwanza, hao walikuwa wanaelekeza hii maonyesho ya jumla ya watu wengi.
Oh.
Lakini hapo mimi nilikuwa nalenga kama hili ambayo nazungumzia, kama unavyoona. So tunasema solo exhibition ni onyesho la mtu mmoja. Mtu anakaa anaandaa thimu yake na mada yake, anakuja anaileta.
Ah.
Na cha ajabu, mara ya kwanza sikuwa na wazo ya kuileta hii sanaa hapa kuifanyia onyesho. Nilikuwa nafikiria nitafute chuo chochote nipeleke tu, hata nitafute tu sehemu, yani sehemu ambayo labda kuna makutano ya wanafunzi wengi, niwaweke ili watu wa vijana wapite waangalie, wanoe bongo zao. Lakini baadaye nilipokuja kutembea, nilipokuja kukuta kwamba kuna hilo swala, na nilipokuja kuongea na uongozi hapa, wakanipa nafasi, akasema kunaweza kufanyika kitu, ndio nikaweka.
Nafasi. Umeongelea swala la utalii wa ndani, inamaanisha kwamba Eric Manase anatokea Iringa?
Hapana, mimi sitokei Iringa, sijazaliwa Iringa, lakini ni mkazi wa Iringa.
Ah, sawa. Sasa kuna nimeona nimepita huko maeneo ya Iringa Ubani, kuna sehemu panaitwa Garden, kuna sehemu kama vile wamejenga nyumba nyumba hivi za sanaa. Je, una mpango wote wa kumove kwenda kule ama unabaki hapa hapa?
Naweza nikasema ugumu wa kazi ambayo naifanya mimi, mimi nafanya kazi ya uoni, wanasema visual art, lakini kuna kitu kinaitwa contemporary artists.
Oh.
Contemporary art. Contemporary art ni ile sanaa ambayo inafanya mtu afikiri. Kwa hiyo ukija, mimi natoa kitu changu kutoka akilini mwangu, unaona, afu ndo nakiweka katika kitambaa. Sasa mazingira ya ufanyaji wa hiyo sanaa ni tofauti sana na, yani ni ngumu sana kujichanganya katika mazingira kama hayo unayozungumzia hapo sanaa.
Aha.
Kwa sababu nahitaji nitulie, yaani mawazo yangu yote yako kwenye kazi. Sasa ukiwa sehemu kama hiyo, watu wanapita, kuna vyombo vya moto vinapita, kwa hiyo utakuwa unajicharaza. Kwa hiyo mara nyingi sana kazi zangu nafanyaga nyumbani. Kwa hiyo nikiwaga nyumbani nakuwaga natulia, natuliza akili na naweza kufanya kazi zangu.
Unatuliza akili.
Kwa hiyo kwa swali hilo ambalo umeniuliza, siko hapo na sidhani kama naweza nikawa hapo.
Kwanza mimi nikupongeze sana kwa sababu najua kila kitu kina changamoto zake. Najua umepitia changamoto nyingi sana ambazo hata ukizielezea hatuwezi tukamaliza, lakini changamoto kubwa ni ipi ambayo inakutatiza wewe mwenyewe?
Changamoto kwangu mimi ambayo naiona kubwa, zipo ndogo ndogo, lakini kubwa kwangu mimi ni mwamko wa jamii kuhusiana na hii kazi. Mimi sijaangalia sana katika swala la kuuza, lakini nipo sana katika swala la ubongo, kuona watu wanaamka kuhusiana na hii sanaa ambayo naifanya mimi, kwa sababu sanaa yangu mimi kikubwa ambacho inalenga katika swala la kumfanya mtu afikiri, kunoa bongo yake. Unaona kwamba napenda mtu akifika huko ndani isiwe tu kama anaenda kuangalia nguo, akazunguka tu akaondoka.
Oh.
Napenda mtu kama anafika haifikisha akili yake, yaani ikiwezekana mimi nisimuelezee chochote kuhusiana na hiyo sanaa.
Afikirishe akili.
Unaona? Iko ndio kikubwa ambacho naona changamoto, kwa sababu nimefanya hii exhibition, nimefanya hili onyesho, lakini naona watu wengi sana ambao wanakuja mwamko wao mdogo.
Mko mdogo.
Anaweza akafika akachukua tu picha tu selfie afu akaondoka. Unaona? Au anaweza akazunguka tu akachungulia tu akaondoka. No, ni wachache ambao unakuta anaingia anachukua anachukua anataka kujua, anaweza kaa akasimama kwenye picha akachukua dakika 3, dakika 5 au dakika 10.
Wanataka kujua.
No, ni wachache. Kwa hiyo kwangu mimi naona changamoto kubwa sana. Na ni moja kitu ambacho kinaniumiza sana. Ningependa sana nione watu wananoa bongo zao kuhusiana na hii sanaa.
Sasa kiu yako ni nini sasa kwa mtazamo wa hii sanaa ambayo unafanya? Kiu yako ni nini wewe, labda kwa serikali au kwa labda wanajamii, kiu yako ni nini?
Kiu yangu kubwa kubwa ni kuwepo na hizi kwanza institution kama hivi za makumbusho ziongeze ziwe nyingi, lakini kuna kwa Kiingereza wanaziita art galleries. Ningependa nazo ziwepo nyingi, ili watu au jamii hiyo wanaenda wao wanajifunza, kwa sababu naweza nikailaumu jamii kwamba wanakuja huwa hawaingii sio nini, lakini unaweza kukuta hizi sehemu nyingine ziko chache.
Aha, sawa.
Unaona? Kwa hiyo nadhani serikali ijitahidi kuangalia katika hiko kipengele cha kwamba kuongeza hizi institution, lakini vile vile na somo la sanaa katika mashuleni, kwa sababu wengi sana tunashindwa kuielewa sanaa kwa sababu mashuleni kwetu haipo, na kama hata labda ipo haipo msisitizo, labda haifundishwi kwa sana, na inawezekana hata wapo ambao wanafundisha, lakini inawezekana ambao wanafundisha wenyewe labda hawana hiyo qualification ambayo inatakiwa.
Haipo. Hawapewi msisitizo.
Kwa hiyo nadhani inapotea.
Kwamba sanaa inakuwa kama inapotea.
Wakati ukiangalia katika nchi za ughaibuni wenzetu, ni sanaa ni kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu wanajua nini mchango mkubwa wa sanaa katika, sio katika jamii, katika akili ya mwanadamu na katika afya ya mwanadamu.
Sasa hivi unapenda kumwambia nini au kumshauri nini mtu ambaye anatamani kuchora, anatamani kufanya sanaa yoyote ile, labda uchongaji, uchoraji, unapenda kumwambia nini?
Sipendi niseme kuzungumzia tu sanaa peke yake, japo umeniuliza katika sanaa, lakini ningependa kuelezea ya kwamba kama una kipaji cha aina yoyote au kama una maono ya kufanya kitu chochote ambacho nadhani kitalenga jamii, na kama unacho kishikilie. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ndo naweza nikasema ni maono yangu makubwa sana katika watu wa namna hiyo. Lakini kwenye sanaa
Mtu ambaye anataka labda kuja kutizama sanaa zako ama kujifunza kutoka kwako au kupata picha yoyote kutoka kwako sanaa yako, anakupata kwa namba gani? Mawasiliano yako.
taniwia radhi kidogo, mimi nakuwaga mzito kwenye kutaja namba za simu, lakini napenda sana mtu kama anitafuta nitafute katika mitandao ya kijamii, kwa sababu unajua namba za simu zikiweka zinakuwa na mushkeli wakati. Kwa Instagram natumia Eric Manase, Eric ya Kibantu kabisa. Usike si wala ni Eric ya Kibantu kabisa.
Eriki. Yenye I mwisho.
Na Manase ya kawaida kabisa hiyo ni Instagram. Lakini kwenye Facebook nayo naitumia hiyo hiyo. Lakini kwenye ambao natumia labda email naweza kutumia ericmanase70@gmail.com. Lakini Eric ambayo ipo katika email ina CK.
Okay, asante sana Eric kwa mchango wako. Na huyu ni Henrik Manase kutoka hapa Iringa Boma. Nimefurahi kusikia mengi, natumai na wewe pia umefurahi kusikia mengi kutoka kwake na utajifunza. Wewe ambao unataka kuanza hii kazi usikate tamaa, anzia hapo hapo ulipo. Asante. Ni Elizabeth Shirima.